We nini? Jamani, nini? Eh? Una nini wewe? Uko sawa? Umefanya nini kwani? Au umeota? Eh?
Nimeota nimetoka nje kujisaidia, wakati narudi niko pale nje ya sebuleni, nasikia mtu ananiita, simjui, ila nafika tu wewe ametisha, amerua damu.
Mungu leo mzidi kuangalia vitu vya kutisha kwenye TV, ndio maana unaota vitu vya ajabu. Pole bana, ndoto za kawaida tu. Umesikia?
Kwa hiyo
Ah, yaani mtu mbona mimi naota vitu vya ajabu lakini sishtuki kama wewe. Hivyo vitu vya kawaida bana, lala.
Kachukue maji yako.
Mshindo. Yaani umenitisha.
Nakutisha na nini?
Ah, umenitisha tu sijategemea.
Vipi leo umeamka mapema na sio kawaida yako leo.
Ah, yaani sijajisikia tu kulala sana leo. Mbona unaondoka mapema?
Ah, wewe acha. Leo si unajua leo nimelala sana alafu nimechelewa kuamka. Kwa hiyo ni lazima tu niondoke mapema.
Kwa hata tena kuandalia unywe.
Yaani kwa leo na kazi nyingi sana. Kesho nitakuja.
Kunywa basi hata kidogo nipe baraka na wewe.
Hamna wasiwasi kama mwindi vile.
Alafu unaweza kuniambia ulichokiota jana usiku?
Nikirudi kumbushe.
Mume wangu, lakini kwa nini ukirudi?
Nimekwambia nikirudi. Bye.
Aya.
Shemeji, naona una haraka.
Eh, sasa hivi shwari kwema?
Niambie. Safi.
Karibu.
Asante. Shemeji, na hata upumzika. Yaani kila nikija hapa upo, kila nikija upo. Na leo Jumapili.
Sisi bwana, kwa mwaka ni tunapumzika mara hizi mbili, kuumwa na sikukuu. Kazi yetu hairuhusu sisi kupumzika mara kwa mara, ila
Unatupa mtihani bana shemeji.
hamna, ila leo situchelewa kurudi, nitarudi mapema. Unajua leo kuna jambo letu, nitarudi mapema, sio hadharani.
Vipi mdogo wangu leo yupo?
Eh, yupo na yupo anaoshaosha vyombo.
Ah.
Karibu ndani.
Haya basi, kazi njema.
Ah, poa.
Haya.
Dada, unajua umenitisha.
Nimekushtua nini sasa?
Yaani wewe.
Wewe nilipokuwa naita usikii.
Sijasikia mwenzako nipo kule, unajua kuwa kule jikoni sikii.
Najificha sana jikoni. Safi, niambie. Marahaba, vipi?
Unasemaje?
Na njaa.
Unajua ulinipigia simu kama sijapika.
Vyakula vinaisha kwenye friji.
Hata hamna mshuhuda yako baini. Karibu.
Asante. Shemeji mwenyewe nimekutana naye pale pale nje, kasema anaenda kazini.
Hajatoka muda mrefu.
Ila kaniambia kana kuna jambo.
Jambo? Jambo gani?
Sasa unaniuliza mimi, si mmeo huyu?
Siwezi jua, labda lipo kweli. Mimi hajaniambia chochote. Ndio shemeji yangu ajabu.
Ajambo.
Mbona jibu hivyo?
Nataka nimpe talaka.
Ah, umeanza. Haya basi, ngoja kuandalia hiyo chai. Maana asubuhi asubuhi majumba ya watu kama iliolewa.
He, sasa mbona kama unanichamba?
Kama mke mwenzangu.
Ni mme wetu upo.
Haya bwana.
Wewe nenda bwana, kwanza chai yenyewe sinywagi chai ya rangi.
Utakunywa leo.
Mbona utakula viatu vyangu?
Aka sivai vya kwako, vaa vyako. Baby, leo umeamua uvae nguo nyeusi. Kama unaenda msibani.
Hujapenda kuvaa nguo nyeusi?
Aka si maamuzi yako, siingilie maamuzi yako.
Sasa mbona umevaa kitambaa cheupe na sasa sijakusemesha?
Ah, nimeamua. Ehe, leo unanipeleka wapi? Mbona umeniambia unanitoa hapo?
Yeah, leo tunaenda kwa kaka. Kakangu mkubwa. Si umeelewa? Ila nachohitaji heshima na utulivu. Sitaki mambo mengi. Si umeelewa?
Sijali, si unanijua lakini.
Sasa tunafika tena mambo yanakuwa mengi.
Sijali, si unaniamini?
Yeah, nakuamini mpenzi wangu.
Ehe, na nyumbani anabaki nani?
Sasa mambo zote zile zipo nyumbani hapa tena bado nawaza tunabaki na nani?
Wewe tena?
Tubaki yenyewe bana.
Asante. Asante.
Karibu shemeji.
Asante. Za hapa?
Salama, si huko mpotoka.
Nzuri, mnaendeleaje?
Hatujambo. Naona shemeji leo umemletea mke mwenzangu.
Ah, umeanza tena.
Nimeanza wapi?
Na pili vipi? Wewe siku nyingi umepotea, haonekani kabisa.
Sasa usipoenda kazini utakula nini?
Umenenepa kweli?
Ya saizi ya.
Salama.
Salama, mwazima.
Kaka vipi?
Huku shwari tu. Mwazima lakini.
Wazima shemeji, karibu.
Wazima.
Sasa vipi?
Shwari mzee. Ni mwendo, ni mwendo. Marahaba shemeji. Mzima? Salama. Nyumbani hawajambo? Karibu.
Ah, salama kwema ndugu.
Salama. Karibu shemeji.
Vipi kaka, mbona siku hizi huonekani onekani, shida nini?
Majukumu ya kazi. Kwenye kupumzika ni mtihani.
Hata kama ndo kazi, potea sana kaka. Nyumbani huja hata kunisalimia. Mimi nimeamua leo nitembee kwa sababu tushapanga mambo yote, na leo nije kabisa moja kwa moja nyumbani.
Wewe unakujaga shemeji?
Ha,
Au unasema mpaka itoke kama hivyo dharura ndio uje? Lakini wewe kuja hapa wewe mwiko.
Eti eh?
Wewe anakujaga huyo. Ajagi huyo. Mvivu kama nini?
wenyewe nyumbani hawaja nasema na kazi. Kwa mimi sina kazi.
Anakujaga kabisa.
Hakujakaa na mchanga.
Ah, bwana bwana, mimi acheni kuniambia nyinyi, acheni kuniambia.
Ila nikimwangalia kimwendo kuna muda.
Shemeji, naogopa.
Siogope shemeji. Maana hata mimi mwenyewe sijaelewa. Ila ni hali tu ya kawaida. Huenda si unajua kule si unajua kuna msala. Huenda panya kabango. Na ndio maana damu zimeanguka.
Yaani panya abana alafu yeye asidondoke chini, zidondoke damu.
Kaingia kwenye msumari kabanwa, kaangusha damu imetoka.
Sawa shemeji, ila nilikuwa naomba Lema nisindikize nikakojoe.
Ndugu yangu, kwa muda hivi ninavyoangalia hivi sasa bwana, naona mimi bwana mimi fanye msafara bwana, maana saa 6 hii tena saa 7 kasoro bwana, naona nisogee tu ndugu yangu.
Ah, Redio. Amka kwanza. Kaa chini.
Muda umeenda lakini
Kaa chini redio mara gani? Huku kwetu kulipo au magari hupatikanika sasa hivi saa 6 mtihani.
sawa.
Sawa. Na ndio maana nikatengeneza nyumba kubwa, najua kutakuwa na wageni pia wa kulala. Kwa hiyo sehemu ya kulala ipo. Yenyewe mko watatu, uko wewe, yuko mdogo wangu pale Jaki, yuko na shemeji yangu. Sehemu ya kulala ipo.
Sawa, nywele zangu wote mna wake na huyu ana mkewe, mimi nakuwaje?
Ah, kisa umemwona Pili, basi tutaenda kulala na Pili. Sio unataka mke? Ah, tunakupa Pili. Sababu wewe ni utovu wa nidhamu.
Haya, sawa basi.
Chumba kipo unalilia wewe una
Samahani basi, ngoja nikae vizuri.
Ya.
Mke wangu. Mke wangu. Pili. Mke wangu.
Mwendo ndugu yangu toka ameenda kuangalia ile watu waliopiga kelele mpaka sasa hivi hajarudi.
Yaani wanaume wazima mnashangaza, mmekaa hapa muda wote mnasikia makelele huko, hata mnyanyuki kwenda kuangalia.
Kelele wewe.
Ngoja mimi nikaangalie kinacho.
Kaa hapo, enda wapi?
Basi nendeni mkaangalie kinachoendelea.
Narudi.